Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.
Shirika kwa muda wa miaka 9, akasumbuka, akapigana kwa sapoti ya ndugu, familia na mashabiki pia, kila mtu alikuwa ananiombea. Ilifika time nilishindwa kabisa kuvumilia, kuvumilia aibu kwenye macho ya watu, kuvumilia matatizo. Mimi kuna kipindi ilifika nilikuwa natembea kabisa na ndala barabarani, alafu nilikuwa sijielewi kabisa, kwa sababu watu hawaelewi. Unajua, addiction is a disease like any other disease. Addiction ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na unapiga sehemu kuu tatu: kisaikolojia, kiakili, kimwili na kiroho. Mimi addiction ilinipiga sehemu kuu tatu. Nilikuwa nimevunjika moyo kabisa, akili yangu ilikuwa imeshikiliwa na utegemezi wa madawa. Akili yangu ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu kuna akili nyingine ya madawa ndani ya kichwa changu ilikuwa inaniambia huwezi kupanda kwenye stage bila madawa, huwezi kwenda sehemu yoyote bila madawa, huwezi kufanya chochote bila madawa. Kwa hiyo nilikuwa mtumwa ndani ya nafsi yangu mimi mwenyewe. Lakini nasemaje kwamba hii najua kuna watu wengi sana wako wametoka rehab hapa, wapo hapa, na kuna recovering addicts wengi sana hapa, naamini wako hapa wenzangu, naitwa tunaongea nao kwa lugha moja, sababu siku zote tunaongea kwa lugha moja kwamba haijalishi umepitia kwenye tatizo gani, haijalishi umefikia hali gani kwenye maisha, na sio addiction peke yake na sio madawa peke yake ni addiction, hata pombe. Kuna mtu anakwambia mimi lazima nitoe loki ndio siku iende. Umeelewa? Watu wengi wanaoingia kwenye madawa, kwenye pombe, watu wanaathirika maini, kwenye madawa watu wanatumia sindano pamoja, wanapata HIV, wanawake wanajiuza ili mradi tu aweze kupata ile pesa ya kuweza kukidhi ule utegemezi wake. Kwa hiyo nafikiri pia wakuu kwenye mambo ya uelimishaji tunaongelea sana kuhusu HIV. Tuna kampeni kubwa za HIV, za malaria. Mtu anajua kabisa asipojifunika na chandarua atapata malaria na atakufa. Kwa hiyo siku hizi kila mtu ana chandarua nyumbani. Kwa hiyo na elimu pia ya madawa ielimishwe pia hivyo hivyo, kampeni iwe siri, yani iwe tusione aibu. It's okay. It's okay. Ni vizuri kuwa mkweli wa nafsi. Kuna mzazi ana mtoto wake nyumbani anaumwa, ameathirika na madawa, anaogopa hata kuambia ndugu zake wamsaidie, anaona aibu. No, imesha kutokea, ni kitu yes, ni tatizo kubwa, lakini msaada wa serikali, msaada wa viongozi na zijengwe rehabilitation centers na vitu kama hivyo. Yani ni vitu vingi tu vinaweza vikafanyika kuweza kuwasaidia vijana, sababu vijana wanateketea sana. Samahani nimeongea sana sababu kuna mengi sana, lakini naomba niimbe tu moto moto kwa ajili yenu, and I think my time is up, si ndio? Siku nyingine nitawatafuta na nimemuomba CHIPUKEEZY anisaidie tutengeneze mpango wa kuzunguka rehabilitation centers kuwapa moyo. Mimi nimesimama hapa kama hope, strength and courage kwa sababu na miaka 2.5 naenda mwaka wa tatu niko clean. Namshukuru Mwenyezi Mungu day by day, one time at a time, na naelewa kwamba nikisimama mimi hapa nawapa moyo watu wengine. Kama wamesema inashindikana, basi amini kupitia mimi, kama mimi nimeweza, basi hata wewe unaweza, au sio? Thank you.
Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.